E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi. Tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na yule jamaa ambaye anaitwa Dion Manson ambaye alifanya surgery ya kubadilisha jinsia yake kutoka kwenye jinsia ya kiume kwenda kwenye jinsia ya kike. Jamaa ni Mchaga kutokea hapa hapa Bongo, lakini sasa hivi anaishi Canada. Unaona bwana. Sasa Mange Kimambi bwana ndo mtu ambaye aliweza kuposti hii habari na akaweza kusema bwana, huyu ndo mwanaume wa kwanza Tanzania. Ndo mwanaume wa kwanza Tanzania kubadilisha jinsia yake kutoka kwenye wanaume kwenda kwenye wa mwanamke, yani kutolewa uume na kuwekewa uke. Umeelewa vizuri eh? Ya, alifanya hiyo surgery. Na jana bwana, nilikuwa nimepita sehemu moja hivi nikakuta wameandika, ilikuwa ni taarifa kwamba bwana, vifo vya wanawake wanao ongeza makalio Uturuki vyaongezeka. Vifo vya wanawake ambao wanafanya surgery za kuongeza makalio matiti vimeongezeka Uturuki. Kwa hiyo jamani, kwa wale ambao mnataka kwenda kufanya masurgery muwe makini sana. Takiwa uweke budget kama ni pesa nyingi, ili hata likitokea tatizo basi uweze kujihudumia. Kama ambavyo alisema Munalavu kwamba bwana, hizo surgery zina mambo yake. Ikitokea umepona, umepata umepita salama, unamshukuru Mungu. Lakini unapoenda kufanya surgery unatakiwa uwe na pesa ya surgery mbili. Yaani kama ni kwenda kufanya surgery ya makalio inagharimu labda milioni 20, unatakiwa uwe na milioni 40, kwa sababu inaweza ikaribika hii ya kwanza, halafu huna pesa ya kufanya matibabu, ya kufanya marekebisho. Kwa sababu ikiharibika sio kwamba utaenda watakutibu bure, hapana. Wanatakiwa watakuchaje tena pesa nyingine. Kwa hiyo ni kuwa makini sana. Ni kama ambavyo unanunua gari kwa ushauri wa kitaalamu unaambiwa unaponunua gari unatakiwa uwe na pesa ya gari jingine kwa sababu ya kuweza kulihudumia lile gari, kwa sababu mwisho wa siku utakuja ulinunue alafu lipaki. Nakuta mtu amepata hela hiyo hiyo anaenda kununua gari hiyo hiyo, anashindwa kuelewa kwamba kuna mafuta, kuna manini. Ni sawa na masurgery, unaenda kufanya surgery unamaliza hela unashindwa kuelewa kwamba kuna kuattend tena kuangaliwa maendeleo ya hilo kalio lako ambalo umeliweka na vitu kama hivyo. So huyu yeye hajaweka makalio bali kaweka uke, ametoa uume. Sasa Mange Kimambi amefunga safari kwenda Canada na kumfanyia mahojiano, na hapa bwana amekuwa akitupostia vitu mbalimbali, picha zake akiwa naye huyu jamaa ambaye sasa hivi anaitwa Mrembo, na anasema kwamba amefanya naye mahojiano marefu sana, ambapo picha ya kwanza aliposti na kusema kwamba mko tayari? I say hii interview ni ya mwaka, mabomu kama yote. Anasema kwamba Dion tuwashe moto. Anasema kwamba fun fact, hiyo ni handbag, kwamba hiyo ni handbag. Anasema ile ile ya jana. Okay. Anasema kwamba so yeah, kuna handbag ambayo alikuwa nayo jana amepost tena kwa mara nyingine. Anasema dada wa taifa ndani ya Canada, hii interview sio ya kukosa. Unaona bwana, lakini pia akaja akasema, anasema kwamba it's a wrap interview ya masaa matatu. Anasema kwamba itarushwa kama part 1, part 2 na part 3. Do, interview itakuwa kali sana hii. Anasema kwamba mtakuwa shocked I say. Anasema kuna mkuu wa mkoa katajwa humu ndani, kuna mume wa mtu mtarajiwa katajwa humu ndani, mbunge wa Kenya katajwa humu ndani. Anasema mambo ni mengi. Kwa hiyo hawa wote jamani, walishaga pita na jamaa au? Okay. Anasema mambo ni mengi. Dion, you are amazing. I say nimeona papuchi mpya kwa macho yangu mwenyewe na nimerekodi na kupiga picha. Huyu akaja akasema pia kwamba du, alafu kuna mtu anahangaika na blog huku anatafuta kiki kwako, hata hizo taa hana. Anasema uwezo wa kuwa nayo hata moja. Anasema kwamba anachojua yeye ni kubadilisha miwani tu. Maanake hapa.
Wanamzungumzia Gigy Money. Eti, no, Diva the Boss. Eti Diva anachokijua yeye ni kubadili miwani tu. Kwa sasa kwamba yani huyu jamaa nilikutana naye Toronto. Nikataka kwamba katika sherehe za hao jamaa, anasema nilisema mwanamke wakati alikuwa hajabadili jinsia yake. Sasa kwamba du, Allah tunusuru vizazi vyetu. Kasa kwamba jamani tulieni basi, simesikia kabisa hadi wakuu wametajwa humo. Anasema kwamba tuingie kwenye app kwa alfabeti. Tukiingia moja kwa moja itakuwa nzito mno. Anasema kwamba leo ni nchi nzima itaingia. Anasema kwamba wengine usiku, wengine usiku, wengine usiku wa manane. Yakaja akasema Damange, mbona Nazari na wengine unajibizana nao unavyotaka? Anasema huyu mtu wa Kongo anakuchamba na kukutukana, mbona yeye humjibu? Yakaja akasema watu bwana, mbona kama tuna watu wa sasa tunahangaika na mambo yasiyo na mwendelezo. Mungu jamani mara gani huyu? Yakaja akasema pia kwamba du, Mange Kimambi nimekuita mara tatu, ongea na mtu wako wa app. Okay. Yakaja akasema dada wa taifa nadhani sijui maana gani huyu. Kasa kwamba yani huko nchi za wenzetu jamani, ushenzi mtupu. Anasema kwamba yani haya mambo yasije kabisa huku kwetu Tanzania. So yeah, hizo ni baadhi ya comment za watu. Watu bwana wanataka hivyo vitu vifanyikie huko huko nje ya nchi, visije huku Tanzania. Kwa sababu vikija huku Tanzania jamani, mambo yatakuwa sio mambo. Mambo yatakuwa sio mambo. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.